Kikubwa ambacho tunajadili hii leo ni swala zima fursa ya masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi waliopungukiwa sifa. Kuna wale ambao tumemaliza form 6 na hatujatimiza vile vigezo vya kuweza kuendelea kudahiliwa na vyuo vikuu, lakini kuna wale ambao wamemaliza diploma nao GPA zao hazijaridhisha kwa ajili ya kudahiliwa na vyuo vikuu. Lakini sasa ni kwa namna gani Chuo Kikuu Huria wanasaidia ili wewe sasa uweze kupata vigezo kuendelea na elimu ya juu. Karibu sana Dr. Omar.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari za out?
Open University mambo ni mukashara, mambo ni mubashara, hakuna maneno.
Mambo mbashara. Sawa sawa. Najua kwa nini unasema mbashara, kwa sababu teknolojia imekuwa sana hivi sasa.
Naam,
Kwa sababu kama sasa hivi tunafanya mikutano kwenye Zoom, watu wengi, naona ni teknolojia ambayo kwenu nyie ni rahisi sana kwa mwalimu kukaa Dar es Salaam na kutoa lecture kwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali darasani kabisa.
ndio sahihi kabisa. Leo tunafundisha wanafunzi walioko Ethiopia, walioko Ghana, walioko nchi mbalimbali, lakini kwenye mikoa yetu ya Tanzania, mikoa yote tunawafundisha kwa kutumia mtandao wa Zoom kama walivyoeleza kwa usahihi kabisa, mubashara, wanatuona bila maneno yoyote.
Kabisa. Kwa hiyo ile kwamba material wanatafuta mwanafunzi mwenyewe, kwa hiyo siku hizi na lecturer wanapata kama kawaida.
Yani hayo mambo ya kwanza sijui material haionekani, study material haipatikani, yalishapitwa na wakati. Vitu vipo kwenye kitu kinaitwa Moodle platform. Ukiingia tu baada ya kupata username na password, unapata material yote ya kila somo. Alafu pia kuna hii mihadhara kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo kwa kweli teknolojia imeleta mambo safi kabisa bila tatizo.
Nipo na Zaituni Hamisi, mtazamaji, kama ilivyo ada. Unaweza pia ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa hivi tuna stream live. Wewe ambaye ni mwanafunzi na umetanzika, Dr. Omar yuko hapa, unaweza ukamuuliza swali lolote kuhusu namna gani unaweza ukapata nafasi kwenye Chuo Kikuu Huria. Umetamka hapa kwamba kutoka sehemu nyingine, kumbe mnadaili pia wanafunzi kutoka nje ya nchi.
Chuo Kikuu Huria kinafundisha wanafunzi kutoka nchi mbalimbali. Hapa tunavyoongea tuna wanafunzi mpaka Marekani. So unajua Marekani kuna vyuo vikubwa vingi, lakini tuna wanafunzi kule. Tuna wanafunzi kutoka UK. UK pia wana Open University of UK ambayo ni kongwe na ni kubwa sana, lakini wapo wanafunzi wa Uingereza wanasoma kwetu. Wako wanafunzi wa Rwanda, wanafunzi wa Burundi, Malawi, Zambia wanasoma Open University of Tanzania.
Hivi wao wanakuwa wanapenda kozi gani hasa kutoka Tanzania?
Kwa mfano kama pale Ghana, tuna tawi kabisa linaitwa University College Open, yani inaitwa Lawe Open University College ambayo ni chuo kishiriki cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwamba serikali ya kule iliwaambia nyinyi, ili muweze kuja kuwa Open University vizuri, kwanza lazima mpate mzazi. Mzazi ni nani? Ndio sisi tukapewa jukumu hilo. Kwa hiyo kule wanasoma program hasa za biashara. Hizi program za business administration ndio hasa wanazozisoma hizo. Lakini kwa wanafunzi kama mataifa kama Rwanda, Burundi wanasoma sana Kiswahili. Nchi kama Libya wanasoma sana Kiswahili. Misri wanasoma sana program za Kiswahili. Kwa hiyo tuna uwanja mpana, lakini kuna maeneo kama Kenya, Namibia utakuta kule wanasoma sana sheria. Wanasoma program za sheria pamoja na program zingine, lakini za sheria wamezimakinikia sana. Kwa hiyo tuna malawyers wengi huko kwenye nje ya nchi yetu ambao wamesoma kupitia chuo chetu cha Open University of Tanzania.
Sawa sawa.
Na
Na sasa twende kwenye mada yetu. Kuna mwanafunzi amemaliza form 6 na anapenda sana asome chuo kikuu.
ndio,
Hajakidhi vigezo. Kuna ambaye mwalimu amepambana au kada nyingine yoyote akapata diploma yake, lakini bado GPA imeshuka, imeenda mpaka kwenye 2 point huko.
naam, sawa sawa, sawa sawa.
Huyo ana nafasi gani ya bado ya kuendelea kuwa na matumaini ya kusoma chuo kikuu?
Asante sana kwa swali zuri. Kwa kweli Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kina programu inaitwa Foundation Program. Na hii Foundation Program ni programu ambayo inatolewa Open University tu nchi nzima. Kuanzia mwaka 2018. Of course imekuwepo foundation tangu mwaka 1996 ya Open University, lakini baadaye imeimarishwa sana Na hii ya sasa ambayo imeanza tangu 2016 inachukua form 6 aliyepungukiwa kidogo, diploma aliyepungukiwa kidogo na mtu mwenye NTA level 5. Hii ni certificate ya miaka miwili inaitwa NTA level 5. Maanake anabakiza mwaka mmoja, akifanya NTA level 6 anakuwa na diploma. Sasa hawa watu watatu tunasema wamepungukiwa kidogo. Kwa mfano, ili kutoka form 6 kwenda kwenye bachelor degree natakiwa angalau pasi mbili za D, yani pointi 4. Hiyo ndio ufaulu wa mwisho. Lakini ikitokea mtu amepata D na E, manake huyu hana sifa ya kuingia kwenye bachelor degree. Mtu akapata E zote hawezi kuingia degree, au akapata E na S hawezi kuingia degree. Nasema huyu apite kwenye foundation program ya mwaka mmoja, ni miezi 9 ya masomo, lakini kichuo tunasema mwaka mmoja wa masomo. Kwa hiyo ndani ya miezi 9 hiyo atakuwa amemaliza. Akishamaliza atapata fursa sasa ya kuomba bachelor degree hapa hapa Open University au vyuo vingine, kwa sababu hii ni sifa mojawapo katika zile sifa kuu ambazo zimeainishwa na tume yetu ya vyuo vikuu za kujiunga kwenye vyuo.
TCU.
Sifa ya kwanza ni form 6 mwenye zile pass tulizosema. Sifa ya pili ni diploma mwenye GPA ya 3.0 kwenda juu, na sifa ya tatu ni foundation program. Kwa hiyo hizi sifa tatu zinamwezesha mtu kwenda kwenye bachelor degree. Ikatokea mtu ana diploma yake, lakini kwa bahati mbaya amepata GPA ya 2.9 kurudi chini, manake hana ile GPA ya 3 kuendelea juu. Basi huyu naye tunamtrain kupitia foundation program. Akishamaliza atapata sifa yake ya kuendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ndiyo foundation program. Na mwanafunzi anayehitimu foundation program anakuwa tayari ameshaelewa masuala ya vyuo. Usomaji kwenye chuo kikuu unakuwaje, usomaji kwa njia ya tehama unakwendaje. Hivyo hata anapokwenda kwenye bachelor degree kwenye vyuo mbalimbali, tayari ule uzoefu na ujuzi anakuwa anao. Ni tofauti na yule ambaye atatoka form 6 direct na kwenda chuo kikuu, ataenda kuanza maisha fulani mapya, lakini huyu ana uzoefu kidogo.
Mapya.
Kwa hiyo akifika kule mambo yake yananyooka, anaendelea, anamaliza bila tatizo.
Una la kuongezea kwenye foundation? Nataka nibaki hapo kwenye foundation.
Nina nyingine tofauti hapo kwenye foundation, malizia.
Ngoja nisalie hapo kwenye foundation.
Naam.
Kwenye foundation umesema aliyepungukiwa kidogo. Na nyie mna limitation pia?
Naam. Kuna foundation pia, kuna limitation. Kuna mtu ambaye amepata labda E moja, zilizobaki zote F, hawezi kuingia foundation. Ni lazima awe na principal moja na subsidiary moja. Principal ni E ndio ya mwisho na subsidiary ni S. Kwa hiyo kwenye combination yake pale angalau sifa ya mwisho kabisa E na S.
Ambayo inakuwa GPA ya ngapi? Twende ki GPA.
Inakuwa kama division 4 kwa form 6, itakuwa ni division 4 kama ya 18 hivi. 17 mpaka 18 hapo. Lakini ikitokea mtu amepata S flat, S zote, manake hawezi kuingia foundation. Unaona eh? Kwa hiyo kuna limitation pia. Sasa hata hivyo tutaendelea kama nilivyosema wakati mwingine pia kuendelea kuiomba tume yetu na sisi wenyewe watu wa Open University na wadau wa elimu kwa ujumla kwamba chuo kikuu huria popote pale duniani kazi yake ni kukuza, kwanza kutoa fursa. Kuna watu wamekosa fursa, sasa kuwaibua na kuwatoa baadaye wafike mbele. Kwa hiyo sisi kama watu wa Open University, fursa ya kuwa na foundation nyingine ndogo ndogo nyingi tunayo, na ndio kazi yetu hasa tunatakiwa tuwe. Kwa hiyo tutaliweka hili vizuri, na kwa sababu tume yetu ya vyuo vikuu kwa kweli ni tume sikivu, ni tume ambayo inafanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo na sisi wadau tutapeleka maoni yetu kwamba tunaona kwamba foundation hii bado pia inaweka limitation. Hatutakiwi tuwe na limitation sisi watu wa Open University. Basi tutawapelekea maoni yetu kwamba sasa tuanzishe kitu gani kingine ambacho kitaweza tena kuwatoa pengine chini zaidi, kuwaleta hapa kwenye foundation hii, alafu waweze kuendelea mbele zaidi.
Na kwenye foundation kuna kufeli pia?
Naam. Lakini kwa maana ya Open University unarudia mpaka unamaliza. Hakuna maana kwamba utafeli alafu useme sasa hapa ni mwisho mimi sisomi tena. Wala hakuna kudisco. Kufeli tu labda kwa maana kwamba umepata somo fulani chini ya kile kiwango kilichotakiwa, unapata fursa ya kulirudia mpaka pale utakapolipata vizuri.
Kwa hiyo huku kwenye Open University hata bachelor degree hakuna kudisco. Kwenye vyuo vya kampasi kuna mambo ya kudisco,
Kudisco.
Ndio nilitaka pia niulize hapo Vumilia kwamba kule kuna namna ambavyo mnaweza kuwa account wanafunzi kwamba hapa nikisapu mara mbili labda nitadisco au nitakeri.
Lakini ndio atakeri taripiti,
Sasa huku sasa kwa mwanafunzi ambaye anatoka form 6, yani ameshazoea ile kusukumwa sukumwa, ukimleta si anaweza akasoma hata miaka 100.
ndio. Ndio. Hapana. Kwa jinsi ilivyo sasa hivi, kulingana na haya matumizi ya TEHAMA kama alivyosema dada yetu hapa, utaona kwamba vijana hata wa kidato cha sita ambao wanakuja kusoma Open University wanafanya vizuri sana. Mwanzoni wanaweza kuwa na uoga, lakini wakisha kuwa wameingia wakaijua ile system vizuri, na wao wanapenda mambo ya kuchati chati na nini, sasa vitu vyote viko kwenye system humu, inakuwa ni rahisi sana. Na pia tunaishukuru sana serikali kwa kweli, kuna habari ya umeme vijijini. Tumeona kwamba kupitia umeme vijijini, vijiji karibu vyote sasa hivi, isipokuwa wakati ule vilikuwa kama 2000 na kitu bado, lakini sasa hivi nafikiri inaweza kuwa kwenye 1000 na kitu. Wanafunzi walioko vijijini wanasoma Open University kwa kutumia TEHAMA, kwa sababu umeme unapatikana kule. Kwa hiyo kwa kweli kwa hilo tunawapongeza sana. Sasa vijana hao ambao ni wa form 6 wanasoma na wanamaliza tena kwa haraka zaidi. Unajua zamani ilikuwa kuna dhana imejengeka, bwana ukisoma Open University umalizi.
Umalize.
Nafikiri mlikuwa mnaipata sana hiyo dhana.
Ni kweli. Mpaka leo ipo pia baba.
Mpaka leo hiyo dhana ipo.
Hata Zaituni hapa hataki kwenda masters open.
Kuna watu mimi nawafahamu wanasoma tangu mimi nawafahamu mpaka leo. Hajapata masters. Vumilia ameanza ya kwake kamaliza kamwacha.
Unaona sasa nani hiyo mentality hiyo.
Sasa huyo
Kwa hiyo mimi nina ile dhana kwamba sasa nikitaka kusoma kwa kurelax, hebu ngoja niende out.
ndio Open.
Open.
Sasa huyo ni mtu ambaye amebanwa na majukumu. Huyo ambaye unamuona mpaka leo anasoma ni mtu ambaye amebanwa.
Na majukumu.
Kuna klipu moja huwa inatembea, wanataja sifa za vyuo. Wanataja, wanataja, wakifika Open University wanasema chuo cha waliobanwa na majukumu.
Sawa sawa. Lakini wakati mwingine sio kweli.
Wakati mwingine sio kweli. Kwa sasa hivi kwa kweli, tangu tuseme mapinduzi haya ya TEHAMA yalipokuja kuanzia miaka 2015 kwenda mbele, watu wanamaliza kwa muda mzuri sana. Yaani kukuta mtu amekaa miaka mingi, ujue huyu yeye tu ana sababu zake. Lakini kwa kweli wanafunzi wanamaliza ndani ya miaka 3, asilimia kubwa sana kwa degree.
Kwa degree.
Na masters ni miaka 2 3. Kukuta mtu ameenda mwaka wa 4 wa 5 ni mtu ambaye amebanwa sana na majukumu. Tunajitahidi mno na vijana wanafanya jitihada nzuri kwa kweli. Siku hizi completion rate ya Open University ni nzuri sana.
Inaridhisha.
Inaridhisha.
Ningependa sana kwenye foundation pale tuendelee kuwaelimisha wa umma, kwa maana ya kwamba ndio kipindi chenyewe hiki, na wazazi wengine wameshachanganyikiwa kabisa, mtoto hajakidhi vigezo na anataka mtoto wake asome chuo kikuu.
Ndio. Umma. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwenye ile foundation mitaala yake ikoje?
Ndio.
Kwa mfano ninataka kusoma uandishi wa habari, mtaala wake unaenda kwa kozi au ni namna nyingine ambayo inawaaccommodate wote?
Naam. Asante sana. Na mtaala wa foundation program umegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Foundation Arts, Foundation Science na Foundation Business Studies. Kwa hiyo haya makundi yote matatu ukiangalia, utakapoingia kwenye kundi la arts, ukimaliza, maanake zile programu zote za bachelor zinazopokea mtu wa arts, wewe unaweza kuapply. Ikiwa umefanya Foundation Science, zile program zinazopokea watu wa science, wewe unaingia. Na ikiwa umefanya biashara pia unaingia. Kwa hiyo tumeziweka katika kategori hizo tatu. Na kuna masomo yale ambayo mwanafunzi amesoma A level yana mwendelezo wake kidogo. Halafu kuna masomo ya lazima kwa wote. Kwa mfano somo kama Development Studies, Communication Skills na mambo ya ICT. Haya ni mambo ambayo ni ya lazima kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amesoma hii foundation, utaona hata aspect ya ICT iko pale. Maana yake akishaenda kwenye bachelor degree, uzoefu wa ICT. Sasa hivi hata ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Mzumbe, vyuo vyote ambavyo wanafundisha darasani moja kwa moja, lakini utakuta wanafunzi wana vitu vyao kwenye simu.
Ni kweli.
Notes zao ziko hapa. Juzi nilipanda daladala ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoka pale chuoni kuja mpaka Makumbusho.
Nimekaa na wanafunzi kwenye city wanasoma notes zao kupitia kwenye simu yao.
Kabisa.
Kwa hiyo utaona kwamba habari ya TEHAMA sasa hivi si habari ya Open University peke yake. Kwa sasa sisi tukishampa kaka ICT training akakapata, akienda kwenye bachelor aidha chuo chochote atakachoenda, huyu mwanafunzi tayari ana nyenzo muhimu ya kumsukuma kufanya vizuri na hawezi kutumia muda mrefu. Na ujue kupitia TEHAMA hautategemea notes za mwalimu peke yake. Utaweza kusearch material mbalimbali kwenye YouTube, kwenye nini, kwenye Google, kwenye nini. Maana yake unapata maarifa zaidi. Na siku hizi tunazungumza habari ya kujiajiri kuliko kuajiriwa. Sasa vitu elimu ujuzi.
Elimu ujuzi.
Kwa hiyo vitu viko vingi, na tunaamini kwa kuwapa mafunzo haya ya TEHAMA, vijana hawa ambao wamepungukiwa sifa watakapoenda mbele watakuwa watu wazuri zaidi.
Zaituni?
Hivi wapo ambao pia wanahitaji foundation kwenye kwenda kusoma masters au ni kwa ambao wanataka kujiunga na degree peke yake?
Hapana, ila wako ambao wanataka foundation kubadili fani. Kwa mfano wewe ni mwalimu lakini unataka kusoma sheria, basi utalazimika ufanye foundation program ili upate sifa ya kukuwezesha. Yaani una diploma yako labda ya sheria, lakini sasa una diploma yako ya ualimu, lakini unataka uwe mwanasheria, lazima upite foundation program. Wewe ni mwalimu si mhasibu, lakini unapenda sasa uwe mhasibu, fanye bachelor ya uhasibu, basi unafanya foundation business studies.
Huyu na huyu mwenye degree ya mass communication akitaka?
Huyu mwenye degree ya mass communication anataka sheria, ka masters ya sheria ina complication yake kidogo, ulazima ufanye bachelor ya LLB ndio utaweza kwenda kwenye sheria.
Nikitaka kusoma sheria, nataka masters ya sheria.
Lakini kama unataka tu ABC za sheria, kuna kitu kinaitwa postgraduate diploma in law. Sasa hii ukiisoma ni ya mwaka mmoja, utakuwa na ABC za sheria, ila huwezi kuwa lawyer. Kama unataka kuwa mwanasheria, wakili na kadhalika, lazima upite kwenye bachelor degree. Na hii postgraduate diploma ya sheria haikuwezeshi kufanya masters ya sheria, ila itakuwezesha kufanya masters ya sheria ikiwa kwenye bachelor ya sheria ulikuwa na GPA ndogo kidogo.
Aha.
Kwa hiyo wale watu ambao kwenye master wana degree zao wanataka kwenda kwenye masters lakini wana upungufu wa GPA, wao hawafanyi foundation, wanafanya postgraduate diploma mwaka mmoja, miezi 9.
Ambayo inakuwa ya muda gani?
Akifanya postgraduate diploma yake anapata sifa ya kwenda kwenye masters. Lakini pia kuna postgraduate diploma kama hivi nilivyozungumzia, ambayo sio ya kukupa sifa ya kwenda kwenye masters, bali kukuwezesha kupata ABCs za lile eneo. Ndio kama hiyo, we ni mwalimu lakini unataka ujue sheria kidogo, wewe ni mhasibu, wewe ni administrator, unataka ujue kidogo, wewe ni mtangazaji, unataka ujue kidogo sheria, unafanya postgraduate diploma in law miezi 9, unajua mambo mengi kuhusu sheria. Ila ukitaka kwenda kuwa wakili, hapana, lazima uwe na bachelor kwanza.
Bachelor.
Yeah.
Sawa sawa.
Hiyo ni kwa Vumi hapa hapa, ni kwa sheria peke yake au na kozi nyingine zozote ambazo pia utataka kutoka kwenye bachelor degree kitu kingine kwenda kozi nyingine?
Ndio. Kozi mbalimbali. Kozi mbalimbali zina postgraduate diploma. Kwa mfano kama pale kwenye kitivo chetu cha biashara kuna kitu tunaita postgraduate diploma in business studies. Kwa hiyo wewe unataka ujue kidogo mambo ya biashara, ujasiriamali, ufanye shughuli zako. Au wewe ni mtangazaji kama hivi, lakini unataka ufungue shughuli vyako vingine, basi unasema mimi ngoja nikafanye hii postgraduate diploma in business, nitapata maarifa hapa, niendeleze biashara yangu. Unaruhusiwa.
Sawa sawa. Kingine ambacho tutaka kufahamu, kuna yule ambaye yuko kwenye nje ya mfumo kabisa, yaani amekosa dira kabisa.
Naam.
Mwingine ni kuna wengine hata standard 7 kabisa.
Ndio.
Kuna jinsi ambavyo Open University mnawa accommodate.
Kwa kweli kwa sasa hakuna, lakini ilipaswa iwe hivyo. Kuna vile vitu vinaitwa recognition of prior learning. Watu wana ujuzi tayari lakini hawajasomea. Ukimkuta mtu ni fundi makenika mzuri, yeye ni darasa la 7 tu.
Ni kweli.
Sasa mtu kama huyu Open University ilipaswa tuwe na hiyo inaitwa recognition of prior learning. Ilikuwepo, tulikuwa tunaifanya, lakini baadaye imesimama kidogo. Sasa ndo ile mwanzo nilisema
Ndio ina tofauti na hii ambayo inatolewa na TCU.
ndo ile ilikuwa inatolewa na TCU, ndo tulikuwa na sisi tunaifanya. Yaani of course TCU walikuwa wao ni wasimamizi, lakini wanatuachia sisi vyuo ndio tunafanya. Lakini baadaye wameisimamisha.
Sema kwamba tumeisimamisha, tutaona huko mbele ya safari. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi kama watu wa Open University, mtu wa la saba, unajua neno Open University ni chuo kikuu huria, maana yake mtu yoyote apate mahali pa kuanzia, halafu atakapotoka kule awe ameiva, haijalishi ameingia akiwa na nini, lakini atoke akiwa na kitu gani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunayazungumza kwamba sisi watu wa Open University natakiwa tuyaeleze mambo haya kwa wadau wetu mbalimbali wa elimu, halafu baadaye yafike kwenye tume na baadaye tuweze kuwa nayo. Mtu wa darasa la saba apate mahali, mtu wa form 4 ambaye alishia tu form 4 lakini hakufaulu vizuri apate mahali na kuendelea na kuendelea. Of course kuna njia nyingi hizi za taasisi ya elimu watu wazima, wana risiti kule, wanaendelea, ni sawa kabisa, hakuna tatizo. Lakini tuwe pia na mbadala mwingine, si lazima mtu aende akarisiti. Kuwe na mahali anaweza kuendelea afike juu anapotaka kufika.
Ugumu uko wapi kwa eneo hilo, Dokta?
Ugumu ni kwamba ni kanuni, tuna sheria ambazo tumejiwekea sisi wadau, kwa sababu unajua mambo yote ni sisi wadau wa elimu ndio tunaamua. Unaweza labda ukailaumu TCU, ukailaumu NACTE, lakini utakuwa unakosea. Ni sisi wadau ndio tunaosema tunalitaka jambo hili. Tukilipeleka kwenye tume, tume inaliangalia, ikiliona ni jambo zuri inalichukua. Kwa hiyo sisi tu wadau ndio bado hatujakaa na kutengeneza vizuri, lakini tukikaa na kulitengeneza jambo hili vizuri, naamini tume zetu hizi NACTE, TCU watatupitishia na mambo yataenda vizuri.
Vipi, tuko nchi nzima kwa sasa au bado mnaendeleza ndoto?
Bwana, kwa kweli tuko nchi nzima na tena tumeanza kwenda kwenye wilaya. Tuna kituo cha uratibu Tunduru, tuna Kahama, utaona, lakini vile vile Unguja na Pemba pia tuna matawi kule tangu siku nyingi of course. Na mwaka huu graduation kubwa ya Open University mwezi Novemba Zanzibar, inafanyika kule Zanzibar. Kwa hiyo tumetapakaa nchi, hakuna mkoa ambapo hakuna Open University.
Sasa kwa kuzungumza hivyo ningependa sana watazamaji wetu pia waelewe.
Naam.
Tunaposema Open University ipo mikoa yote Tanzania.
Ndio.
Ni kwa kivipi imekuwa fursa yao kwa ukaribu?
Sawa sawa. Kwa kweli kuwepo kwa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mikoani ni fursa kubwa sana kwa wananchi. Kama hawa ambao tumezungumza wamepungukiwa sifa kidogo, hawahitaji kusafiri kuja Dar es Salaam. Wasome kule kule mikoani, wafike kwenye mkoa wake, afanye usajili, atasoma akiwa nyumbani kwake, akiwa kazini kwake, na huduma anazipata pale mkoani. Akitaka kulipa ada anaenda analipa, akitaka library anaenda anaipata, akitaka group discussion anaenda anaipata.
Hivi mna majengo mikoa yote?
Tuna majengo kwenye center mikoa yote.
Hamna ambao mnategemea wadau wengine?
Kuna ambayo tumepanga, lakini kwa kiwango kikubwa tunayo ya kwetu, na hivi tunavyozungumza serikali imetupa fedha za kujenga mikoa mitano na majengo yamekamilika, yanazinduliwa siku si nyingi. Mkoa wa Manyara, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Geita, mkoa wa Lindi na mkoa wa Simiyu. Tumejenga majengo ya kisasa kweli kweli, mapya. Mwezi ujao huenda yakazinduliwa, yako tayari.
Hilo la Simiyu nimeliona.
La Simiyu umeliona eh? Basi tumepewa fedha na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na kwa kweli tunaishukuru sana serikali. Najua baadaye makamu wetu mkuu wa chuo Profesa Bisanda atapata fursa ya kuja kuyazungumzia haya vizuri zaidi,
Kwa maana ya upande wa miundombinu.
upande wa miundombinu hasa wakati wa kuzindua. Kwa hiyo ataeleza vizuri, lakini mimi tu nimedokeza kwamba tumepewa hivyo, na bado tuna maeneo machache, mikoa michache kama Zanzibar. Of course sio Zanzibar sio mkoa, lakini tunaita kituo cha uratibu. Kwa hiyo kule pia tunataka tujenge jengo letu. Kwa sasa hivi tumepewa sehemu na chuo cha Suza ndo ametupa jengo, lakini sasa tunataka tujenge la kwetu. Lakini Pemba vile vile tuna viwanja kule tunahitaji kujenga pia. Naamini serikali sasa kwenye bajeti hii inayokuja huenda pia itatupatia fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hiyo.
Kwani ada wanazolipa wanafunzi na nyewe mwezi ku
Mapato ya ndani kwa kweli tunajitahidi na tunafanya vingi, lakini kwa kweli haya mapato ya ndani zaidi ni kwenye uendeshaji. Kwa sababu siku hizi uendeshaji wa vyuo unategemea mapato ya ndani. Yale mambo ya OC na nini siku hizi hayapo sana. Sasa tunaweza kusevu kidogo na tumefanya hivyo, ukarabati mwingi unaofanyika ni kutokana na mapato ya ndani. Lakini kwa kweli kwa ujenzi mpya tunahitaji sana sapoti, na tumekuwa tukipata sapoti hata kwa Alumni wetu wanafanya, tunafanya harambee, tunafanya nini, alafu serikali inakuja inatutop up. Kwa kweli tunashukuru sana.